Kuna kipande hapo ulikizungumzia kuhusiana na triple strengths. Tumalizie kabisa, utuelezee na utufafanulie kwa ujumla hiyo triple strengths.
Mtu anapotaka kuchagua virutubisho, nawapa tips sasa, hizi ni hints kwa wewe ambaye unanisikiliza.
Ndio.
Ukiingia katika mitandao unataka kuchagua kirutubisho kizuri cha kutumia. Unajua siku zote mtu anapokuwa ameathirika na vyakula anakuwa anataka matokeo ya haraka.
Ndio. Balaa haraka.
Matokeo ya haraka. Ndio maana sisi virutubisho vyetu tumeviweka vingi kwenye kopo. Kwa mfano hiki kirutubisho cha Get Fine Omega 3 tumeweka vidonge 180.
Ndio. Ndio.
Akinywa mtu viwili viwili kwa siku atatumia siku 90. Kwa hiyo tunamgarantii ndani ya siku 90 anaona mabadiliko.
Ndio. Mazuri.
Kwa hiyo tungeweka za siku 30 kwa sababu hiki ni kirutubisho, sio dawa ya kemikali inaenda kufiksi tatizo haraka haraka. Tumeweka siku 90 ili mtu anapoliona kopo amelitolea hela, lazima ataendelea kunywa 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 ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, anaona big transformation kwenye mwili wake.
Ndio.
Umenielewa? Sasa mtu anapopatwa na maradhi huwa anataka apate matokeo baada ya kumaliza dawa.
Ndio. Ndio.
Sasa lazima uangalie strength. Strength maana yake ni nguvu ya kile kirutubisho unachotumia.
Ndio.
Huwa nakutana na watu nakuta sasa inaonekana wewe umeathirika na sumu, unahitaji kutumia kitu fulani ambacho kitasaidia kuondoa sumu na kuondoa majeraha ambayo umesababishwa na sumu hizi katika mishipa ya damu, katika joint, katika kifua, katika ngozi, katika mambo ya uzazi.
Ndio. Ndio.
Ananiambia mimi huwa natumia, namwambia nipe kopo lako nilione.
Ndio.
Naliangalia kopo. Sasa unaliangalia wapi kopo? Katika kopo hili huku kwa nyuma kuna neno supplement fact.
Ndio.
Hii inaonyesha jinsi ya kutumia, inaonyesha pia na dozi, inaonyesha pia na kiwango cha vitibu mwili vinavyopatikana kwenye hili kopo, vitu ambavyo vinaenda kutibu mwili wako.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa mfano imeandikwa kwamba serving size, kwa mfano imeandikwa serving size ni vidonge viwili kwa kila siku.
Ndio. Ndio.
Na ukinywa vidonge viwili kwa kila siku utakunywa dozi 90.
Ndio.
Kwa hili kopo ni dozi 90.
Ndio.
Atatumia mtu kwa muda wa mwezi mzima, anarudia tena, anarudia tena miezi hii mitatu.
Mzima. Mitatu.
Alafu atapata kitu kinaitwa DHA na EPA. Hivi ndo vitu vinavyotibu mwili.
Ndio. Ndio.
Sasa DHA na EPA ukichukua 600 kujumlisha 800 ni 1400 miligram.
Ndio. Ndio.
Sasa maana yake ni kwamba ukinywa vidonge viwili vya omega 3 katika hili kopo utapata DHA na EPA, yani utapata vitibu mwili, vitu tunavyokusudia vinaenda kutibu mwili, miligramu 1400.
3. Ndio. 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 Ndio.
Ukiangalia omega 3 supplement nyingi ambazo ziko mtaani hazina strength, nguvu ya kiwango kikubwa hivi cha omega 3.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapoangalia omega 3 ya kutumia kwenda kutibu magonjwa ya mzio sugu katika mwili wako, angalia ina strength gani, ina nguvu kiasi gani.
Ndio. Sawa sawa. Kiasi gani?
Angalia kiwango cha DHA na EPA kilichopo katika hilo kopo.
EPA. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo unarudi huku naangalia, okay, fish oil ni 2 gram ambao ni miligramu 2000.
Ndio.
Halafu EPA na DHA inasoma 1400.
Ndio.
Hicho ndo tunachokusudia.
Ndio.
Hatukusudii mafuta ya samaki. Tunakusudia kiwango cha omega 3 ambao ni DHA na EPA.
Ndio. Na EPA. Ndio.
Ambapo sasa kwenye hili kopo ukinywa vidonge viwili ni miligramu 1400. Mtu yeyote anayetusikiliza achukue kopo lake, ageuze huku nyuma, atakuta sehemu imeandikwa supplement fact au nutrition fact.
Ndio. Ndio.
Aangalie kwamba kwa siku anashauriwa anywe vidonge kiasi gani na anapata kiwango cha jumla cha omega 3 kiasi gani.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuona hivyo, atajua sasa, je, anastahili kutumia hii triple strength au aendelee na hiyo.
Sawa sawa.